Moja kwa moja mtazamaji, tunang'oa nanga kwenye taarifa ambazo tumekuandalia asubuhi ya leo katika chumba cha habari kwenye mtandao wa Twitter ni @PauKirobi TV47KE. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo wakazi wa kisiwa cha Mfangano katika kaunti ya Homabay wana wasiwasi zaidi, kwani matatizo ya afya ya macho yanaendelea kuongezeka. Jessica Steve, mkazi wa eneo hilo, alieleza kuwa matatizo ya kuona mara nyingi yanapuuzwa kutokana na kuanza kwake polepole. Alibainisha kuwa kupata huduma za macho ni changamoto, kwani wakazi wanapaswa kusafiri kwa maji hadi katika hospitali. Akizungumza wakati wa mpango wa kuwafikia wakazi hao ulioandaliwa na idara ya afya ya kaunti hiyo huko kijiji cha Sena, Molly Ochar, mratibu wa matibabu mashinani, ameweza kusema kwamba hilo limekuwa ni changamoto. Alibaini matatizo ya kuvurugika kwa mwanga na tatizo la mtoto wa jicho, cataracts, kama maswala makuu. Haya yanawaathiri wazee hasa katika maeneo hayo ambao wanakumbwa na matatizo hayo.
Ikianzika huwezi jua ni shida gani yenye uko nayo, na tunaichukua tu hivyo light. Hatuwezi jua ni shida gani ama inaweza tuletea matatizo mengine ama madhara mengine baadaye. Na ukichukua hatua uende katika hospitali kuu penye kuna mashine ambayo tumekosa katika kisiwa, na pia inakuwa changamoto kuvuka tena, ni safari mrefu tangu uende mpaka ufike kwenye hospitali kuu.
2019 mpaka saa hii mimi niko na shida. Saa hii niko na shida na macho. Nimesikia ubaya sana, labda hakuna kazi nimefanya, niko na shida ya macho.
The main problem that is ailing the residents of Mfangano is actually concerning this eye camp that we are having is refractive disorders and cataracts. So cataract is actually a growth. It causes an opaque eye, which is white in the lens of the eye.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo mtazamaji, kwa sasa tunaelekea maeneo